Katika jamii ambayo tunaishi, ambayo tunazunguka, ina changamoto na matatizo mengi sana, si ndio? Si ndio? Na mengine sisi ni sehemu ya walalamishi wa changamoto ambazo ziko kwenye jamii zetu, si ndio? Sasa unatakiwa uelewe kwamba changamoto ni fursa. Sema changamoto ni fursa. Mwambie mwenzio changamoto ni fursa. Kila fursa unayoiona kwenye dunia hii tunayoishi, kila changamoto unayoiona kwenye dunia hii tunayoishi ni fursa. Magonjwa ni changamoto, si ndio? Ukosefu wa ajira ni changamoto, si ndio? Mazingira ni changamoto, si ndio? Naona kakangu pale yeye amejikita kwenye sekta hiyo ya kutatua changamoto ya kimazingira. Inalipa ilipi bro? Inalipa. Anapata projekti za mamilioni ya fedha kwa sababu aliona kuna fursa kwenye eneo la mazingira ambapo watu wengine wote wanalalamika mazingira, sijui kunakuwa hivi, miti inakatwa nini, akaona fursa pale. Badala ya kuwa sehemu ya walalamishi, akawa sehemu ya watatuzi ya changamoto ile, si ndio? Hata nguo tulizovaa ni mtu alikaa chini akawaza namna ya kutatua changamoto ya kimavazi, akaja na brand, akaja na vazi hilo ambalo umevaa, si ndio? Saluni, mtu anafungua saluni ya kuwarekebisha nywele kina kaka kina dada, ni tatizo anatatua kwenye jamii. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa hebu kaa chini, fikiria ni changamoto gani ambazo ziko kwenye maeneo yako husika, kwenye jamii yako, pale kwenye kijiji chako, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye mkoa, kuna changamoto gani kwenye mtaa wako? Kwa hiyo tuache kufikiri changamoto kama changamoto, tuanze kufikiria changamoto kama fursa na kuangalia kwenye changamoto hii ninaweza kuweka mchango gani wa kuitatua ili ndani ya hii changamoto ianze kuninufaisha mimi mwenyewe. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunasikia? Unalipwa fedha kulingana na ukubwa wa changamoto unayotatua. Yaani thamani ya fedha unaolipwa, kama kuna mtu ameajiriwa ofisini kwake hapa serikalini au private, kile kiwango cha fedha unacholipwa tukitafutia value for money ni sawa sawa na mchango wako wa kutatua tatizo husika kwenye hiyo ofisi husika. Kwa hiyo ukitaka kupata fedha zaidi, tatua changamoto zaidi. Yawezekana kipaji chako ni kusuka, yawezekana kipaji chako ni kukimbia, yawezekana kipaji chako ni kuimba, ni kutunga wimbo. Vitu vyote hivyo ambacho Mungu kaweka ndani yako, ukiweza kujua kile kitu ambacho unakiweza kukifanya kwa wepesi, mwingine ana struggle kukifanya, lakini wewe ukiitwa unashangaa tu, mbona kirahisi, unatoa solution kwa haraka. Jua kwamba hicho ndio kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yako na unatakiwa ufanye nini? Ukitumie ipasavyo.